Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, habari za wakati huu mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Asante kwa kuichagua chaneli hii kuwa moja ya chombo chako cha habari, na asante tena kwa wewe ambaye unatazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine zaidi za kimichezo ukumbuke kusubscribe, lakini pia kumbuka kutumia nafasi hii kulike video hii muda huu hapa. Bana, tuachane na kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika mitaa ya Jangwani, lakini pia kule mitaa ya Msimbazi kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo inatarajiwa kupigwa ifikapo siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni. Lakini turejea hapa nchini Tanzania ambako kuna taarifa njema ambayo inavihusisha vilabu hivi vyote viwili, Simba Sports Club pamoja na Young Africans, na hasa mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wao ndio wapya katika taarifa hii. Na kabla sijaendelea kukupa kile ambacho nimekuandalia, nikwambie tu ya kuwa kama hauna taarifa nikujuze tu ya kuwa kombe la shirikisho barani Afrika CAF halitokuwepo kuanzia msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo weka akilini ya kuwa hatutokuwa na michuano ya CAF Confederation Cup msimu 2024 2025. Na hivyo ndivyo ambavyo itakuwa mpaka pale ambapo labda yatatokea mabadiliko mengine. Sasa baada ya kuondolewa kwa kombe la shirikisho, kombe la African Football League ndilo ambalo limepewa kipaumbele, na kwa sasa michuano mikubwa miwili itakuwepo barani Afrika, itakuwepo kombe la mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la African Football League ambalo tulimshuhudia Simba kutokea hapa nchini Tanzania akiwa ni mmoja wa wawakilishi, ambalo lilianzishwa msimu 2023 2024. Sasa Tanzania timu mbili zimeweza kupata nafasi ambazo ni Simba Sports Club pamoja na Young Africans kushiriki katika michuano hiyo ya African Football League. Kwa hiyo kuanzia msimu 2024 2025 Simba Sports Club pamoja na Young Africans watashiriki katika michuano hiyo ya African Football League. Na kigezo cha kuweza kushiriki katika michuano hiyo ambacho CAF wanakizingatia basi ni ranki ya timu katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kwa hivyo basi nchini Tanzania Young Africans pamoja na Simba Sports Club wameweza kupata neema hiyo. Sasa hiyo ndio taarifa ambayo nimeona nikusogezee time hii hapa, ikiwahusisha Young Africans pamoja na Simba Sports Club, soka letu likiendelea kukua kwa namna hiyo. Asante kwa time hii hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, nikukumbushe tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.